Niko na Cash Madam Vanessa Mdee kwenye Friday Night Live. Niko na Brian Simba
What's up?
Wagwan.
ambaye ni msanii wake. I
Yep.
Hey.
think hii itakuwa ni rekodi ya pili unafanya naye sasa hivi, si ndio eh?
Ndio.
Nice to meet you.
Nice to meet you too, Mzee Sam.
Umesajiliwa kwenye timu Mdee.
Uh-huh. Uh-huh.
Wiki mbili zilizopita nilikuwa na Mdee wawili humu ndani, alikosekana huyu.
Okay.
I got too much Mdees in my life.
Yes.
I can't handle this.
Bila kumsahau Halima.
Yeah. Halima. Umeona bana? So, V Money, ongera kwanza kwa kutoa album na kuisimamia na kuisambaza and everything.
What's up? Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Unajua umejituma sana kusambaza album.
Thank you.
Watu tunaichukulia sana poa sisi wa Tanzania album.
Asante. Yani
Hatujui kwamba huwezi ukawa msanii bila album.
unaweza, lakini ni sifa nyingine zaidi ya kuweka kwenye CV ya kwamba unakamilika zaidi. It's another check.
Asante, kwa sababu unapokutana na mtu kama Gucci Mane au Common
I said, where's your album, girl?
Exactly.
anakuuliza nini?
Unaanza, where's your album?
Naomba uambie wasanii wanaangalia show sasa hivi. Unakutana na Common mbele anakuuliza nini?
Yeah, so where can I download your album? Unabaki tu, well, yeah.
Napata wapi album yako? Umeshanielewa eh? So nikisemaga mimi watu wananimind. Wananiambia, "Sam, unatuforce tuwe na album."
No, hamna kumindiana.
No, msanii bila album ina maana huna kitambulisho, huna hata mixtape, you ain't got no collection, huna AP.
Yeah, ni kweli. You know, Brian ana mixtape mbili.
Come on man, what you talking about? So you need to have an album. Hongera kwa hilo.
Yeah.
Yeah, I heard ulifanya kazi na Major Lazer.
Asante. Ndio.
Hiyo rekodi iko wapi?
Ni album, ni wimbo wao, sio wa kwangu. Mi nimeshirikishwa, kwa hiyo
Umeshirikishwa kwenye rekodi ya Major Lazer.
ndio.
So hawajaitoa bado, right?
Bado wana mipango yao, so siwezi kuwaharakisha, wao wenyewe wanajua. Yeah.
Okay, that's great then.
Yep.
That's great.
Thank you.
Wewe ulikutana vipi na Vanessa?
Funny thing ni tumekutana mtandaoni. Ujue mimi ni msanii ambaye nimeanza kupiga kazi zangu nyingi mtandaoni.
Huh?
Kuna sehemu inaitwa SoundCloud au ukiingia YouTube pia unaona mambo mengi sana.
Telling me.
Nilikuwa na mixtape moja inaitwa Masaki Theory, na pia ngafanya collaborative mixtape nyingine mbili zinaitwa Bar es Salaam, ambazo huko ni michano tu.
Uh-huh.
Yaani ile bar kwenye Bar es Salaam ni michano tu, ni bars tu nyingi, au sio?
Bar. Yeah.
Kwa that's how we got to know each other. Tukatafutana, nilikuwa tuna a mutual friend anaitwa Saha, ndo akanikutanisha naye kwa sababu aliniambia Vanessa amesikia kazi, amependa, na we had very mutual interests. Kwa
Maana nilikuwa na picture jinsi gani ulivyomwanza Vanessa, ulimtumia labda DM "I can sing." Angekuuliza so?
I said, you know what's funny?
Eh.
Vanessa ndo alinishtua. I
Huwezi
Ah!
was so excited, yani nimechili tu siku Vanessa nikapokea phone call ambayo sijui.
amini.
Nikasikia kisauti fulani hivi, si unakijua kisauti fulani, lol nyingi nini go.
Mtoto ananitaka mimi huyu. Eh. Snake snake kibao.
Mmeanza. Sijasnare hata kidogo.
Exactly, go.
Nilimwambia ujambo mwanangu.
Kwa yeah, akanishtua, akaniomba tukutane. Hakutaka kuniambia straightforward anataka nini au nini, sababu unajua mawasiliano kwenye simu ni mazuri lakini hayajakamilika.
True that.
Bora umuone mtu face to face na body language na manini yote ndo unajua anataka nini.
Yeah. Yeah, record label nyingi Nigeria zimedump wasanii wake wa kike. Wanasema wasanii wa kike ni wagumu sana kumanage tofauti na wasanii wa kiume. Wasanii wa kike wana gharama sana, wana ma makeup, manywele, manguo yao ni bei kali. So it's just hectic kumsimamia msanii wa kike. Ni rahisi zaidi kumsimamia msanii wa kiume. T-shirt na jeans anakuja kwenye interview. Ni kweli?
Ni kweli mimi mwenyewe ni mwanamke najua. Namuona mimi Maz, namuona Brian, namuona Nancy. Yaani ni tofauti na maandalizi ya mwanamke au msanii wa kike ni tofauti kidogo, na pia mapokezi ya msanii wa kike Afrika ni tofauti kabisa na msanii wa kiume.
Yeah.
Ndio.
So you can rap?
Yeah, I can rap, man.
Yeah.
Yo, yo, I need a beat, yo. Kid can rap.
Hey!
Muona bana.
Easy.
Anaitwa Brian Simba aka kijamaa fulani.
Jamaa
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 fulani.
fulani, yeah.
fulani.
Eti ki?
Labda useme li jamaa
Li jamaa fulani.
Eli jamaa fulani.
fulani.
Yeah, man. Asante sana Dea for the beat. Niko na Brian Simba, unaweza kumcheki yuko IG, yuko Instagram kupitia.
Yeah.
Unaweza ukanicheki kwenye Brian Simba underscore on Twitter, on IG.
Yeah.
On Facebook unaweza ukanicheki kwenye Brian Simba. Kote napatikana. Hata SoundCloud pia napatikana.
To get
Yaani wewe hata ukigoogle tu unanipata. Brian Simba au jamaa fulani.
ya kwa wasanii ambao hamfahamu SoundCloud. SoundCloud ni sehemu ambayo unaweka nyimbo zako bure, zinasikilizwa na watu wengine tofauti duniani, na hapo unaweza ukapata collab nyingi sana na connection nyingi sana. Yes, so hongera kwa kutambua jambo kama hilo.
Bwana, shukran sana, shukran sana.
Hey.
Hey.
Yo.
Okay. Okay.
Yo.
Okay.
Brian Simba.
Okay, let's get it then.
Get it on.
Skia, flow time kama bubble gum, yum, Jamaa toka Dar es Salaam, handsome and ain't none anamshika kwa bars.
Hey.
Mina wakisha stu kama ukanda wa Gaza, wengi wanawaza jinsi ya kunichakaza, ila nakaza kila nikishika kipaza na flow flani hadim kama juisi ya maaza.
Ooh, yeah. Uh-huh. Let them know.
Nilimwambiaga maza nkichana utasaza.
Woo!
Oh, Gucci bila Prada.
Eh.
Anyway, yo, kila beat me na murder. Tell me, man, is this the illest thing you ever heard of? Anayekataa mwambie aache fix bwana trick. I'm a 16 bar Terminator. Everybody know the flow hard kama nectar.
Wewe.
Ah, basi.
Sasa umeona flow yake, style yake iko tofauti kidogo na Young Killer.
Hey.
Mimi na kaza na naua, kaza na naua.
Mbona yeye pia mkali mbona, lakini eti.
Mbona mkali sana usimchane.
Tutaliongelea hilo baadaye.
Yeah, sawa, sawa.
Ah.
You got a new video or something? Yes, unaweza kaita
Yeah, I got a new video ya track yangu ambayo inaitwa Stimu. Stimu nimemshirikisha ID. Unfortunately sikuweza kuwa naye leo.
Identity.
ID for just ID. Wewe utaelewa ukimsikia.
Okay.
That's all I can say.
I think I know the dude, but I'm not sure.
Utakuwa unamjua.
Yeah, okay.
Well, you're gonna jog your memory very soon, I'll see.
Aha, safi, aha.
Stay tuned mwanangu. Check hiyo hapo.
Tuitazame hii hapa. Simba, uko shule?
Yeah, mimi nipo chuo nasoma South Africa, chuo kinaitwa Monash University.
I know Monash. Yes, yeah.
That's where I'm at. Ipo Jozi kule.
Iko Jozi, yeah.
Mimi
So, unasomea nini?
nasomea media and communication mzee.
Media and Communication. South Africa, uko Tanzania, Vanessa of course anasafiri safiri sana. How utamanage vipi mziki wako?
It's a challenge, lakini sasa hivi tupo 2018, it's a time ambayo internet inasaidia vitu vyote hivyo.
Yeah, true that. Ndio.
Hiyo ni moja. Pili ni muda ambao unatakiwa uwe unatafuta sana collaboration hata za nje, and that's a nice thing. Sasa hivi nishajua watu kadhaa ambao nikifika kule tena naenda kufanya nao kazi kiurahisi.
Kazi.
Kazi sidhani kama zinatakiwa kusimama waka
Vanessa anapiga simu tu, oya Nasty C, kafanya hiyo kazi na msanii wangu Nasty C huyo. Ah!
Ah!
So Jux amekunyima collab, kitu gani kilitokea?
Correct.
Hapana, sijawahi kunyimwa collab. Personally sidhani kama nimewahi kuomba kwa sababu mi I believe in timing, au sio?
Yeah.
I believe kwamba ukiwa kuna mtu aisha kuniambia don't waste your bullets just because you have a gun.
Ah!
Umeona?
Umeona sasa?
Sio kwa sababu unawajua watu wote hapo hapo ufanye kila kitu hapo hapo. No, unatakiwa kuwa mida, yani unaangalia muda, timing is everything.
Timing is everything.
Mipango inaenda na muda, au sio? That's why sijafanya naye bado. I'm looking forward to it though.
Yeah, una miaka mingapi?
Mimi na miaka 22.
Good. For your age na wisdom ambayo unayo kwenye interview na unavyojibu maswali, good, au sio?
Yeah.
Yep.
Yes man. So Brian Simba, kazi yake hiyo mpya msupportini, tutakuwa baadaye kwenye bio yake kupitia IG ni Brian Simba underscore. Cha mwisho?
Tunakushukuru kwa support yako wewe na watazamaji wote wa FNL, of course EATV. We happy to be here. Much love kutoka kwangu, kwa Brian, kwa Mdee
Yeah.
Shout outs to y'all.
Music Official.
Shout outs to y'all, I say.
Shout outs to y'all kutoka kwa Jux. Najua ulikuwa unataka kuuliza.
Unajua Vanessa sasa hivi umenona.
Shamaliza.
Hivi nyie mmemwona Vanessa? Hizi kamera mzitumieni bana. Mambo gani haya?
Lazima wazoom, au sio?
Vanessa umenoneka.
Hem, niache kidogo bwana.
I say, unajua ukiwa kwenye relationship nzuri, unafurahia, una mziki mzuri, unapata show, unapata hela, unasafiri sana. Hutakiwi kukonda konda tu. So Vanessa yani hivyo, huu ndo mwili wako sasa.
Jamani.
Hamna kupungua tena hapa. Akikupa stress tu yule jamaa, mpigie simu, ngoma sichezwi, video sichezwi nini, abaki huko huko na kina nani wale? Jux alikuwa anatoka na dada gani wale, nilikuwa nasikia sijui nani, sijui boss lady, sijui boss nani. Ah.
Sasa hivi bwana Vimani kama na damshi hivi.
Amesemaje?
Yeye anakuambia na damshi.
Una kigani kila saa unakaa kwenye ndege tu muda wote. Wewe utui.
Bwana mzee wangu, mimi nataka kujua kuhusu mauzo album vipi yanaenda au tunaona picha Instagram tu?
Ah, we yanaenda sana. Kusema kweli, yani nimestaajabishwa na mauzo ya album. Nimefurahi kuona kwamba watu wako tayari kupokea album. It's funny kwamba watu wengine wanataka kukuvunja moyo. Mimi nafanya Baron, naenda kwenye bar, nauza CD mwenyewe. Naambia vipi, naitwa Vanessa, hii hapa album yangu, tunauza 10,000.
Safi sana.
Wengine wanakuambia toka hapa, album zimepitwa na wakati. Vipi wewe, toka hapa. Tunaweza ku download kwa bure kabisa.
Good.
Why we buying the album?
Yeah.
But kuna wengi zaidi wame support. So kwao much love, much love, yeah.
Yeah, man. Yes.
Hapo hapo na album hapo.
Hapa ninayo. Pia unaweza uka click link in my bio, ipo pia. Audiomack, Deezer, Spinlet, Mkito, Mziki, Spotify, etc etc etc.
Uendelea kumuuliza tu maswali, mimi na enjoy.
Napenda pia uki Shenzi.
Bwana kuhusu album unaweza kawa Ni funzo pia kwa sababu niko na Billnass hapa ndo namkaribisha aje kwenye show au vipi bwana?
Nenga.
Umeona bwana?
Hata mixtape hana huyo.
Ah!
Vanessa, Vanessa, Vanessa.
Hey baby, mambo.
Poa, mambo.
Poa sana mwanangu. Billnass anafanya vizuri sana. Ngoma fulani hivi amekataa kuitoa lakini it's okay, tutaongelea baadaye.
Tutaongelea baadaye na album mwaka huu kama nilivyokuambia.
Eh. Yep, anatoa album mwaka huu na sisi pia tuna pini yetu kwenye album yake. So I'm happy.
Yeah.
I'm proud of him. Anafanya vitu vikubwa.
I'm proud
True that.
Yeah.
pia, wanatakiwa wajue albamu yetu ya V imekuwa trending kwenye Audiomack.
Yani worldwide.
Umewapa taarifa hizo?
You're trending everywhere actually.
Everywhere boy.
What? Au sio? That's why the hair is shining sasa.
Wewe endelea tu kuongea.
Umeona eh?
Yeah.
Wanajiuliza mableach tunayapaka nini? Yani mambo ni hivi. Unaona? Ni hivi.
Mambo ni moto.
Bale, Billnass anaingia, he's got a brand new video. Billnass ana video mpya, kaa tayari kwa ajili ya video mpya Billnass.
Billnass bwana anaipremiere video kwa mara ya kwanza hapa au ishaenda hata?
Ah, hapana, hapana. Sasa hivi watu ndio wataona kwa mara ya kwanza kupitia FNL.
Okay.
Alafu kingine nini kwanza? Kingine nini bwana? Kwenye hii nyimbo pia naomba niseme kitu bwana kwa sababu mimi napita sehemu kibao nini. Umeona bwana? Au malizana na Vanessa kwanza mzee wangu.
Ehe. Ah, huo ni umbea sasa.
Bana, karibu sana kwenye show. It was nice to meet you.
Bwana, shukran sana. Thanks for hosting me.
Nice to see you.
Vanessa, it was nice to see you. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Nice to see you too.
We go for a short break and